Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba spika mpya wa bunge la kaunti ya Nairobi Kennedy Okeyo Ng'ondi amebatilisha uteuzi wa uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya katika siku ya kwanza ofisini.
Kulingana na ripoti iliyokuwa imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya biashara jana, Peter Imwatok, alikuwa awe kiongozi wa wengi John Ndile Musila, naibu kiongozi wa wengi Moses Ogeto, kwa kiranja walio wengi Stano Omungala naibu wake, na Catherine Akoth alikuwa ameteuliwa kama mjumbe wa bodi.
Na hata hivyo, spika mpya wa Nairobi Okeyo amebatilisha msimamo huo akisema sheria hazikufuatwa vilivyo.
Kulingana naye, sababu za mabadiliko hayo ni kwamba mwenyekiti hakuwa ameingia afisini ipasavyo na hivyo hakuwa na uwezo wa kutoa mawasiliano yoyote wala kutoa mamlaka kwa karani.
Aidha, hayakutoka kwa chama kulingana na sheria za serikali ya kaunti.